Ko yaliisha yakaisha kabisa.
Yaani ameisha kabisa. Yaani najuta mimi mwenyewe.
Kwa hii situation ambayo umepitia kwenye haya maisha, una nini cha kuambia mwanaume au wanaume ambao labda wanakuhitaji kwenye mahusiano?
Mimi sasa hivi sitaki kukaa kwenye mahusiano kwa maana wanaume wote nishaona kama vile ni mambwa.
Wanaume wote
Wote ni mambwa.
Hivi unamjua ambaye alisababisha mpaka ukazaliwa naye tumweke humo humo ama yeye hayupo?
VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yeah, na wasalimu ndugu wapenzi watazamaji toka VibrationTV. Hii hapa ni VibrationTV, burudani masikioni pako. Leo ni moja kati ya ambazo ni special sana. Niko upande huu hapa nimekuja kumuona Bi Mdada. Moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana kwenye mitandao. Ungana nami ujue nini ambacho atakwenda kutueleza kuhusiana na maisha yake ya uhalisia na nini ambacho kilimkuta kwenye haya maisha yake ya kawaida. Kwenye mic ikiwa ni GKG Professional Wagas Kosei. Nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Diboy, au sio bana? Na kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na kucomment ili mmoja kati ya family members wa VibrationTV. Bimdada, habari za leo?
Fresh.
Poa.
Niko poa.
Unatambulika kwa jina gani maarufu? Maana kuna wengine hawakufahamu.
Mimi naitwa African Princess.
African Princess.
Yeah.
Nandy. AKA Nandy.
Mimi sio Nandy. Nandy ni Nandy na mimi ni mimi.
Lakini ukizungumzia African Princess unamzungumzia Nandy, maana African Princess ndio yeye. Sijui unamuita kuna mwingine tena African Princess ambao hatumjui.
Na mimi pia.
Na wewe pia.
Yeah.
Au sio bana? Ya, mimi niende kwenye uhalisia maana mimi sitaki nichukue muda mwingi sana. Kuna vitu ambavyo viliendelea sana kwenye mitandao, vilizungumziwa sana kwamba umeolewa, wewe ni mjamzito, lakini leo tumekuja kutembelea tumekuta huko nyumbani. Yaani kuna story gani hapo katikati ambayo ulipishana nayo kwenye maisha yako ya kawaida?
Yeah. Ambavyo vilitrend mtandaoni ni kweli, nilikuwa na ujauzito na nikaolewa pia.
Ikawaje sasa?
Yeah, niliishi kwenye ndoa kwa miezi yangu miwili tu pale na nikarudi.
Na ukarudi.
Yeah.
Nini shida ambacho kilisababisha mpaka ukaa kwenye ndoa ndani ya muda mfupi na ukarudi?
Mimi ambapo kinipeleka ilikuwa ni ujauzito, na ujauzito wenyewe ulivyotoka nikarudi zangu nyumbani.
Ujauzito uliharibika kimazingira gani yani? Unajua kuna ujauzito unaweza kuharibika kwa kosa la mwanaume, kwa hiyo unaweza kuharibika kwa kosa la labda ni tuseme ni mipango ya Mungu, labda iko vipi hii? Tunatamani kusikia story ambayo inahusiana na hii issue.
No, ni mpango wa Mungu kwa maana Mungu ameniepushia mengi sana, hata mimi nimeshukuru.
Nimeshukuru.
Yeah.
Vipi kuhusiana na mwanaume wako? Alikuwa ni mwanaume wa namna gani? Maana mpaka hapo bado story ya mwanaume hatujaipata.
Unajua tena wanaume wetu wanaitwaga wanadare, tukisikia jina wanadare na sisi tunatetemeka. Unajua tena sisi wanawake wa siku hizi.
Mwanadare. Ilikuwaje hadi ukawa kwenye mahusiano na mwanadare? Na ni tukio gani ambalo alikupiga mpaka kiasi kwamba kuna vitu unashindwa kuvitamka kabisa?
Tukio ni kubwa. Hata mimi mwenyewe nashindwa hata kuliongelea.
Kwani hao wanadare ni watu wa namna gani? Labda na wasiofahamu wafahamu kutoka kwako. Maana wanadare ni kauli ambayo huwa inatumika sana na ambao huwa wanaitumia sana nyinyi wanawake.
So sisi wenyewe ndio walijipanga hilo jina, kwani sisi ndio tutawapanga?
Wanadare ni watu wa namna gani labda?
Yaani ni watu ambao waga wanaendaga Dar es Salaam sana, wakaamua kujipanga wanadare na wana group lao la wanadare. Yeah.
Kwa kuwa wanaenda Dar inaonekana wana pesa sana nini?
Kwa lipi hawanaga pesa? Pesa ndo hapana. Hizo pesa za kupewa, za kutumwa. Bora zako ambazo unazitolea na jasho lako kabisa, hapo unaonekana huna hela. Sio hizi za kupewa.
Kwa hiyo mwanaume wako alikuwa anaishi na pesa ambayo sio ya kwake.
Siwezi nikasema hivyo, labda sina uhakika. Lakini 10% kabisa ni hela za kupewa.
Ni hela za kupewa.
Yeah, hela za kupewa.
Kwa hiyo una udhibitisho wa kudhibitisha kwamba ni hela ya kupewa labda?
Mimi naweza nikasema ni hela ya kupewa, ile unapigiwa simu ile kaposti hivi, si hela ya kupewa hii. Unatumwa. Yaani kama vile wewe ni mtumwa.
Nikuulize swali.
Uliza.
Hivi ulikuwa unampenda mume wako ama ulikuwa unapenda ustaa wake?
Mimi sikuwa nampenda.
Ulikuwa unapenda nini kwa?
Sisi tu tunadanganya mambo mengi, unajua tena mwanaume kivimba hivi, sisi ndo tunatishika.
Ya, kama ulikuwa umpendi, ilikuwaje hadi ikafika stage hadi ukachukua ujauzito? Unajua ujauzito hauwezi kupita kwenye njia ya Bluetooth. Ujauzito lazima mkutane. Kwa ilikuwaje story tunatamani kuijua, maana unasema mtu ulikuwa umpendi. Lazima kuna story hapa katikati. Ndio maana nataka tujue na wanaotazama nao waelewe.
Kwani mimi nilikuwa simpendi? Si mwanaume anaweza kaja na kupenda sijui nini.
Yeah, tupendane. Hii ni trendi tu, kuna natoka na mtu fulani. Sinatokeaga hiyo.
Inatokea.
Yeah.
Labda pesa ndio ilikuwa kishawishi kikubwa ambacho kilikuwa kinakushawishi.
Ah, sasa hata pesa ni maneno.
Maneno tu. Alionekana alikuwa na maneno ya shombo sana, au sio?
Alikuwa maneno ya shombo sana ndio maana
Labda ni maneno gani ambayo alikuambia ambao unayakumbuka ambayo yalikusababisha mpaka leo ukazama kabisa?
mimi siwezi nikakumbuka.
Huwezi kukumbuka.
Yeah.
Lakini unajua ni maneno tu.
Maneno tofauti na kupenda nini, maneno mengi. Yaani anacheza maneno mpaka unaona anachanganyikiwa.
Vipi labda huku nani alikuwa yupo poa sana ama vipi?
Yeah. Alikuwa poa.
Alikuwa vizuri kabisa.
Yeah, alikuwa vizuri.
Alikuwa anaenda ngapi?
Ah. Hiyo sasa ni yani historia ya mke na mume.
Safari yake ilikuwa inachukua masaa mangapi?
Hapo ndo siwezi nikasema.
Ya kutoka Zenji kuelekea Mwanza ni like kitu kama hicho.
Hapana, hiyo siwezi katolewa hiyo.
Huwezi ukaitoa. Labda mpaka hapa tujamtambua mwanaume wako ambao mlikuwa naishi naye kwenye ndoa. Alikuwa anatambulika kwa jina gani labda?
Mimi hata jina siwezi nikaongea kwa maana hata mimi siongeagi naye.
Ongea jina. Ko yaliisha yakaisha kabisa.
Yaani ameisha kabisa. Yaani ninajuta mimi mwenyewe.
Kwa hii situation ambayo umepitia kwenye haya maisha, una nini cha kuambia mwanaume au wanaume ambao labda wanakuhitaji kwenye mahusiano?
Mimi sasa hivi sitaki kukaa kwenye mahusiano kwa maana wanaume wote nishaona kama vile ni yaani ni mambwa.
Wanaume wote
Wote ni mambwa.
hivi unamjua ambaye alisababisha mpaka ukazaliwa naye, tumweke humo humo ama yeye hayupo?
Ah ah. Hapana, babangu mimi hakuwa hivyo.
Baba yako hakuwa hivyo. Kwa hiyo wanaume kama hao ndo mbwa.
Hakuwa hivyo. Eh, wanaume kama hao ndo mambwa.
Asante sana maana umetutoa sisi humo, maana mimi nilikuwa nijumlisha.
Eh, wanaume wana hiyo ndo mambwa.
Labda nirudi upande wa pili ambayo ilikuwa ni tarehe 14 za mwezi wa pili. Ilikuwa ni Valentine Day. Nilipishana na wewe kule mazingira ya location, labda kulikuwa issue gani kubwa ambayo ulikuwa ukifuatia kule?
Mimi kule nilikuwa tu kuangalia, kushangaa nini, unajua tena.
Lakini ulikuwa umevalia nguo za Valentine Day kwamba na wewe umo miongoni mwa ambao wanasherekea siku ya wapendanao.
Ah, mimi nilikuwa nasherehekea msingo.
Single. Lakini ile sio single, Valentine Day ni siku ya wapendanao. Masingo yanatokea wapi? Mbona mnajiingiza kwenye shughuli ambayo sio ya kwenu?
Hapana.
Sio kweli.
Sio kweli.
Kana hapa kuna mengi. Labda nirudi upande wa pili, labda pengine ushawahi kuingia kwenye ndoa au tuseme ni ndoa yako ya ngapi wewe kuingia hii ambayo ulikuwa umeishi au umepanga na maana dare ndani ya miezi miwili?
Mimi ni ndoa ya kwanza, kwa maana hata ndoa ya kwanza nilizaliwa zangu nyumbani, siwezi nikajua masuala ya ndoa. Yaani ndio ilikuwa mara ya kwanza mimi naingia kwenye ndoa kabisa.
Una watoto wangapi?
Mimi na mtoto mmoja tu.
Mtoto mmoja.
Yeah.
Na wa pili ndio huyo ambaye Mungu amechukua kilicho chake.
Eh.
Ila nikupe tu pole pole sana kwa kilichokukuta, na usifikie stage ya kuambia wanaume wote ni mbwa, maana huwezi kumjua yupi anafaa.
Ah, mimi kwa muda huu naweza nikasema wote ni mambwa.
Kwa nini yani?
Kwa nini? Kwa tukio ambalo nilipitia kwa sasa hivi, yani sina hata hamna wanaume mimi.
Labda una nini cha kuwashauri wanawake wenzako ambao wanapagawa na ile muonekano, jina, like kitu kama hicho?
Yaani nawaonea huruma sana.
Washauri kitu, sitaki waonee huruma, maana huruma tayari wanaishi nao.
Naomba tu waachane na mambo ya kuwa na tamani kitu. Ile inakuwa sasa inakuwa ni tamaa. Au kaka mimi namtamani. Tamani niishi naye ili naye apelekwe jina atoka na mtu fulani. Waache hivyo. Fuatilia kwanza mtu mbele ya kupenda mtu.
Lakini kuna kauli ambayo mnaitumiaga nyinyi wenyewe kwamba upendo hauchagui. Hii nayo unaizungumziaje?
Eti upendo uchague. Mimi kwangu unachagua.
Wako unachagua. Mbona umedumbukia sasa kama kwako unachagua?
Ah, si ndio hivyo, majuto ni mjukuu.
Majuto?
Ni mjukuu.
Na huyo mjukuu ndo tunatamani leo umzungumzie leo hapa.
Hamna, ndio hivyo tu.
Ndio ambacho kilikukuta. Nikupe pole sana kwa kilichokukuta. Maliza na neno moja la kuambia watazamaji, maana time so rafiki, au sio bana?
Asanteni sana. Ombeni mchana mwema.
Asante sana, au sio bana? Na imani ulikuwa nami mwanzo mwisho kipindi Piga Mastori na Princess Africa.
Hivyo hivyo bana. Unajua bana, kuna majina mengine ni magumu kuyatamka. Kwa hiyo hata nikitupia nini eleweni hivyo hivyo bana. Hapo nilikuwa na bimdada mtoto mzuri na yupo single licha ya matatizo ambayo amepishana nao na kutoa maneno machafu kwamba wanaume wote ni mbwa, ila sio mwanaume mimi na wewe ambao unanitazama. Ni wanaume hao wengine ambao hawajapata nafasi ya kutazama kipindi hichi hapa. Lakini wewe ambao unatazama hapo, wewe sio mbwa. Au wengine ambao hawajapata nafasi ya kutazama ndo tuseme wanaweza wakawa ama wasiwe. Nilipiga naye mastori mengi sana, ameniambia moja kati ya changamoto ambazo amezipitia kwenye maisha yake. Ni amepitia majukumu changamoto makubwa sana kwenye maisha yake bana. Nyuma kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita D-Boy, kwenye mic ni GKG Professional na sina mengi ya ziada. Ciao. Tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.